Wapi? Tushauza.
Ah. Striker amekaa miezi 4.
Natosha kaka.
Eh?
Kambole alikaa miaka mingapi? Kambole?
Alikaa mwaka na nusu.
Pre-season.
Mwaka na nusu kakaa.
Mlimfungia tu Kimbiji. Hajawahi kuja hata Benjamin Mkapa. Mna roho mbaya.
Alicheza Mapinduzi Zanzibar.
Wapi?
Ha, umesahau.
Akufika Mapinduzi.
Alicheza Mapinduzi shehe.
Akufika Kambole Mapinduzi.
Lazarus Kambole alicheza Mapinduzi.
Mapinduzi ya wapi?
Sasa Mapinduzi unafanyika ni ya Ghana hapa, ya Zanzibar.
Kambole aliingia mwezi wa 7. Akaondoka mwezi wa 8.
Ah, mwezi mmoja. Hapana. Alikaa akacheza Zanzibar. Mapinduzi ni Januari, kwa hiyo alikuwepo.
Lakini Funga Funga amekaa muda mmoja na Okra.
Fred yuko wapi? Tabia mnaleta watu mnafanya promotion, wakiondoka wanaondoka kimya kimya, sio nzuri.
Mbona Okra hamjamuaga?
Tulimuaga kwenye platform ya application, yeye mmeaga wapi?
Kwenye application na sisi.
Ah.
Ubaya ubwela.
Mtu kawafungia na goli mmemtimua.
Nyinyi mmemvisha kinyago na mmemwacha. Hatujasahau. Hatujasahau kaka.
Endelea bosi, endelea bosi.
Leo tumekusanyika hapa kwa tukio muhimu la kuwatawaza moja ya viongozi wa vilabu vikubwa nchi hii ambaye ni msemaji wa Da Young Africans na Simba Sports Club, ndugu yangu Ali Kamwe na Ahmed Ally. Rasmi leo hii tunakwenda kusaini mkataba wa ubalozi, kwa maana ni brand ambassador wa Extra Power Skimming Putty kuanzia leo hapa tulipo rasmi. Tunafahamu nguvu yao na tunafahamu umuhimu wao. Kwa hiyo baada ya kufikiri mengi na kuona mengi, wao ndio watu sahihi, ni watu makini kwa ajili ya bidhaa makini na bidhaa bora. Lakini mbali ya hayo, liko la muhimu zaidi nyuma katika hili. Extra Power Skimming Putty ni bidhaa ambayo mwaka huu tumekuwa na mfululizo wa tuzo mbalimbali. Tuzo hizo, tuzo ya kwanza ilikuwa ni tuzo ya Wallput Bora Afrika Mashariki. Jambo hili ni faraja kubwa na ni heshima kwetu sisi wa Tanzania kuona kwamba bidhaa zetu zinaibuka kidedea na kuwa mshindi wa Wallput Bora Afrika Mashariki, na hii hasa ni katika vifaa vya ujenzi. Hii ni heshima kubwa na ni heshima kwa taifa. Lakini pili, tulipata tuzo ya kuwa the most voted brand in East African Awards. Ndiyo brand iliyochaguliwa zaidi katika tuzo za Afrika Mashariki. Kwa mantiki hiyo na kwa uzani huo, ilibidi watu hawa ndio wanaotoshea kwa status hiyo. Lakini kingine, hivi juzi tumeshinda tuzo nyingine tena katika Logistic and Supply Chain Management, Efficiency in Logistic and Supply Chain Management, kwa maana ya huduma bora na usambazaji na kuhakikisha wateja wetu wanapata bidhaa iliyotukuka. Mbali ya hayo sasa, kuna la muhimu zaidi. Sisi hatukufika hapo ama tulijiweka wenyewe. Ni kuna watu ambao walituheshimisha, kuna watu ambao walitutambua, kuna watu ambao walituthamini. Kwa hilo muhimu, nitoe shukrani zangu zote za dhati. Ushindi huu wote ambao sisi tumeshinda kwa tuzo zote hizo mfululizo haukuwa ni kwa ujanja wetu pekee basi, bali ilikuwa ni mchango mkubwa wa mafundi wa nchi hii. Kuna kundi kubwa sana la mafundi ambao wapo nchi hii na wametusapoti, na kwa sababu yao wao wametufanya sisi kufika hapa. Lakini si mafundi pekee, maduka yote ya hardware na supplier mbalimbali na watumiaji wote walioweza kutupokea. Lakini heshima kubwa ilikuwa ni kwa mafundi, kwa sababu technical wao ndio watu ambao wanaojua hasa nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo wametupokea na wametushukuru na kutuheshimisha. Kwa Kwa hiyo nafasi hii kubwa kwetu ni kutoa shukrani sana kwao kwamba isingalikuwa rahisi sisi kushinda bila mafundi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo na kwa mantiki hiyo, ushindi huu ambao tumeupata sisi katika tuzo mbalimbali na kuheshimisha nchi yetu, Extra Power Skimming Putty, ushindi huu sio wetu peke yetu. Ushindi huu ni ya wajenzi wote nchi nzima na mafundi na watumiaji wote, na ni ushindi kwa ujumla wa Watanzania. Sasa tunakwenda kuzindua kampeni ya kurejesha shukurani kwa hawa mafundi ambao wametufanya sisi leo kuwa hapa kifua mbele. Kwa mantiki hiyo, katika kila mfuko wa Extra Power watapata kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Lakini vile vile kutakuwepo na zawadi zingine kama simu janja, mashine za kukorogea na vifaa vitendea kazi. Mbali na hilo, kwa umuhimu hacha tu kuwapa shilingi 2000 katika kila mfuko, bado tutakuwa na zawadi ambayo tunaitoa kila mwezi. Kwa maana kila mwisho wa mwezi mafundi waendelee kutumia Extra Power, tutatoa tipa kwa maana ile ya miguu mitatu. Nadhani mnazijua za tani 2.5 zile. Kila mwisho wa mwezi fundi aliyetumia zaidi tutakuwa tunamzawadia tipa ya miguu mitatu. Na hii ni mwanzo tu. Kampeni hii tutaiendesha mpaka Disemba. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, na baada ya hii tutawatangazia mpango mwingine kabambe, lakini kwa sasa acha turejeshe shukurani na waenjoy katika hili. Ni wakati wa wao kunufaika. Kufikia hapo, naomba niwakaribishe wenzangu ili kuendelea na mengine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Binafsi kama mashine ya kuongea, semaji la CAF, ninayo furaha kubwa kweli kweli kwa hatua hii ambayo tumeifikia, ama hatua hii ambayo nimeifikia ya kuja kusaini mkataba huu na kuanza kufanya kazi na taasisi hii ya Rockmax. Ni fahari kwangu binafsi kuaminiwa na kampuni kubwa kama hii, lakini ni fahari kwa taasisi yangu ya Simba Sports Club kuona kwamba inatoa mtu ambaye anakubalika na anaaminika kwenye jamii kiasi cha kuweza kupata dili kama hizi kwa ajili ya kusongesha maisha. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia katika maeneo yote hayo mawili. Taasisi inayotokea inakupa backup ya kuwa mkubwa na hatimaye kufanikiwa kupata mambo kama haya. Hii ni fursa adhimu kwetu sisi kama vijana wa Kitanzania kuungana na kijana mwenzetu wa Kitanzania ambaye amewekeza kwenye kiwanda na hatimaye kutushirikisha sisi kwa ajili ya kumsaidia kusukuma ajenda zake, malengo yake binafsi yatimie na malengo yetu yatimie. Lakini nyuma yake ameajiri vijana wengi zaidi wa Kitanzania ambao wananufaika moja kwa moja na kampuni yake kupitia ajira. Maana yake ni kwamba na sisi tunamsaidia yeye kuikuza kampuni yake ili aendelee kuwalipa vijana wa Kitanzania na ustawi wa nchi kiuchumi uzidi kupiga hatua kubwa. Tumejiridhisha ya kwamba kampuni hii ya Rockmax International Limited pamoja na bidhaa yake ya Extra Power zinakidhi vigezo, ndio maana ikawa rahisi kwetu sisi kujumuika na kufanya kazi na taasisi hii. Nyote mnafahamu unyeti wa taasisi ambazo tunazifanyia kazi kwa maana ya Simba na Hawa. Kwa hiyo tusinge
Subiri, hawa nani kaka?
tajitaja mwenyewe.
Sijizime data bwana. Hawa nani? Sema.
Tajitaja mwenyewe kaka. Kila mtu anajiongelea mwenyewe. Au nimekuwa msemaji wako?
Hawa nani?
Nyinyi.
Umetusahau.
Asiwajui. Kwa hiyo tumejiridhisha ya kwamba taasisi hii ama kampuni hii inakidhi vigezo vya sisi kuja kufanya kazi ya kuwa mabalozi. Unapokuwa balozi, maana yake wewe ndio unakuwa kioo cha hiyo kampuni. Sasa usikubali kuwa kioo cha hiyo kampuni kwenye kampuni ambayo haieleweki eleweki, aidha kwenye utawala ama kwenye bidhaa zao. Kwa hiyo baada ya Bwana Shabiby kutufuata, tukachukua muda kuifanyia study kampuni hii pamoja na kuiangalia bidhaa ambayo anaizalisha na kuipeleka sokoni, pamoja na kupitia document zote za kisheria, hatimaye tukajiridhisha kwamba ni kampuni ambayo imekidhi vigezo vya sisi kuweza kuwa.
Ukitafuta skimming nzuri yenye ubora ni Extra Power. Usiende ukababaika wala ukababaishwa. Ubora upo ndani ya Extra Power. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao tumeingia kwenye ujenzi. Sasa hivi nimeona vijana wengi, mwelekeo wetu upo kwenye ujenzi. Ule ujana wa kujivunia magari, ujana wa kujivunia vitu gani unajivuniaga wewe?
Gari lazima ununue.
Nimegusa panapouma.
Gari muhimu.
Lakini gari halizidi nyumba.
Nyumba zipo tu.
Nimeona mwitikio mkubwa sana wa vijana ambao wanaingia sasa hivi kwenye ujenzi. Na hii inaonyesha generation hii kwa kiasi kikubwa tunataka kuhakikisha kuwa na sehemu zetu tutakazoishi kwa siku za baadaye sisi na familia zetu. Sasa nazungumza pia na generation hii ya vijana ambayo mara nyingi tumekuwa race sana pia kwenye kufanya maamuzi. Unajua kijana hata kwenye ujenzi unamkuta mara chache sana yuko site. Yeye labda ametuma mtu katuma hela anaendelea na shughuli zake. Ndugu zangu, itapofika hatua, maana hii puti inatumia kwenye finishing pale. Si ndio mkurugenzi?
Yeah.
Ikifika pale kwenye finishing, wewe kuwa wa kwanza kumwambia fundi wako. Unafanya ujenzi, kuwa wa kwanza kumwambia fundi wako. Ukitaka kupiga puti kwenye nyumba yangu, tafadhali sana tumia Extra Power kutoka Rockmax International. Kwa sababu tunataka na wewe kijana mwenzetu usio unafanya kazi ambayo baadaye utaijutia. Unapiga puti, baada ya muda mfupi tatizo linaanza kujitokeza. Tunataka na wewe unufaike na hiki ambacho Rockmax International wanakitoa kwenye Extra Power. Kwa hiyo nawaomba pia vijana wenzangu ambao tupo kwenye ujenzi tuichague pia Extra Power kama skimming put yetu namba 1. Eneo la pili ni eneo la mafundi ambalo ndugu yangu hapa amelizungumza kwa uzuri kabisa. Sisi tunachokwenda kukifanya kwa mafundi, ni tofauti na watu wengine ambao labda wao huwa wanawatumia mafundi kwenye interest zao. Sisi hatuendi kuwatumia mafundi kwenye interest za taasisi. Na tulimwambia mkurugenzi, sisi hawa mafundi ni sehemu yetu ya maisha. Wako bosi Mkurugenzi hajakaa vizuri.
Mwite boss. Mkurugenzi hata Mavala TV naye ni mkurugenzi wa kampuni.
Sawa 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 sawa
Kwa mwite boss kumtofautisha na mkurugenzi wa Mpenja TV.
sawa. Mkurugenzi wa Mpenja TV.
Umeelewa eh?
Sawa, nimekuelewa. Sawa. Tulizungumza na bosi wetu, amekaa vizuri eh?
Boss mnyoka.
Sawa. Tulizungumza na bosi wetu tukamwambia hili eneo la mafundi sisi tuko nalo sensitive sana, kwa sababu hawa mafundi ni jamii yetu. Kwenye taasisi ambayo tunazifanyia kazi humo wapo mashabiki wetu, wako mashabiki humo wa Yanga ambao kimsingi ndio mafundi wenye furaha zaidi Tanzania, alafu wako mafundi wengine hao.